Kama ulitoa mimba mwana mama wewe, jua kwamba iko siku utakwenda kuulizwa juu ya nafsi. Wala taqtulu nafsa allati harama Allahu illa bilhaqi, wala msiue nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa mbele ya Mwenyezi Mungu pasi na haki, ni haramu. Je, leo tuko wapi? Wangapi wameua nafsi? Wangapi wamejiona wao washirikina wakaunda mji wao na itaginingi? Wangapi wanaruka hivi sasa? Tunakwambieni kama mnaruka, karukeni katika mashimo ya moto muingie peponi kama nyinyi wajanja. Kama nyinyi wajanja, rukeni katika mashimo ya moto muingie ndani ya mashimo ya pepo, muingie ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu, katika milango ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo tutakuoneni kwamba nyie kweli ni wajanja. Fayunabihum bima amilu, Mwenyezi Mungu anasema tutakupeni habari juu ya yote ambayo mlioyafanya, hakuna ambalo litakalofichikana. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Mwenyezi Mungu anasema yeye amehifadhi, mwanadamu amesahau, ni mwenye kusahau. Allah kila matendo amehifadhi, mwanadamu amesahau. Ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo anashuhudia, anafahamu kwamba ulitoka usiku ukenda ukamfanyia ubaya jirani yako, ukamfukia vipande vya herizi, ukamfukilia pale vipande vya herinzi ukamwekea chini ya mlango wake. Anakufahamu Allah kama ulimroga mke mwenzio kwa sababu ya mume. Anafahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ulivunja ndoa ya mwenzio kwa sababu ukae wewe peke yako, hutaki ndoa ya ukewenza. Allah anaelewa hayo. Wallahu alimun bidhati sudur, Mwenyezi Mungu anawajua watu yalokuwemo ndani ya nyoyo zao. Anaelewa Allah ulimuua ndugu yako kwa sababu anataka kupewa cheo, ukamfisidi ndugu yako kwa sababu anataka kupata mali, ukamuua ndugu yako kwa sababu ya mkewe, ili yeye afe mkewe uoe wewe, upate uoe wewe. Hili jambo ambalo kwa kweli hivi sasa watu wanayafanya mambo haya. Kwa hiyo atatoka mtu ataulizwa, aliyeua anaulizwa, na yule ambaye aliyemuua aliyekuwa kichwa hana anamuuliza, ya Rabbi, muulize ameniulia nini? Leo tuko wapi? Tumeyasahau mauti. Mauti yamekuwa kwetu sisi adimu. Tunafika kumpeleka ndugu yetu, basi hatutafakari juu ya mauti, hatukumbuki juu ya mauti. Tutakwenda mwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati ambapo sisi tunaondoka hatuna hali ambayo Mwenyezi Mungu ameturidhia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayesema hayo kwamba kila kitu yeye Allah ndiye mwenye ushahidi. Wallahu ala kulli shay'in shahid, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu yeye anashuhudia juu ya jambo lolote tunalolifanya katika huu mgongo wa ardhi, Allah anashuhudia. Na hata ukijichimbia katika sehemu mbalimbali, basi Allah anashuhudia. Watafufuliwa watu katika hali mbaya sana. Watu watapita katika hiyo njia ambayo inaitwa Surat, njia hiyo ambayo itakuwa nzito. Kuna wengine watapita kwa makalio, wanakwenda kwa makalio yao. Kuna watu watapita kuliko mnyakuo wa umwesa. Watauliza sasa, iko wapi hiyo Surat? Wataambiwa mmeshaipita kwa sababu ya matendo yenu mliyoyatanguliza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupitisheni katika surati kama mfano wa mnyakuo wa radi ule, tena kuliko tena. Mwenyezi Mungu ana hisabu nyepesi, Ana hisabu nyepesi. Hisabu yake kwa wale ambao waliofanya mema itakuwa ni hisabu nyepesi kabisa. Na wale ambao waliofanya madhambi wasifikirie kwamba Mwenyezi Mungu atashikwa na kitetemeshi kutokuadhibu wao. Mwenyezi Mungu atashikwa na hofu kutokuadhibu wao, asiwaadhibu. Subutu, hili jambo halitawezekana. Katika uadilifu Mwenyezi Mungu alioufanya ni kuweka pepo na moto, na mengine tunayoyaona, lakini la kuweka pepo na moto ni uadilifu wa hali ya juu kabisa. Akaweka pepo na moto. Siku hiyo sio siku ya maskhara, siku ya mauti na siku ya kisimamo, siku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatusimamisha mimi na wewe, hata kama hatutaki tutasimama katika kisimamo cha Allah. Wale ambao watamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wengine wataondoka katika hii dunia hali ya kuwa wao walikuwa wakipenda mvinyo wa pombe, walikuwa ni wanywaji wa pombe. Wanasema pombe safi hii pombe nzuri ina rangi ya dhahabu. Leo pombe imefanywa ina rangi ya dhahabu, watu waipende, imeandikwa majina mbalimbali, watu waweze kunywa pombe, lakini wajue kwamba atakayekufa na pombe, wayalqa Allahu sakarani, atamwelekea Mwenyezi Mungu. Hao watamwelekea Mwenyezi Mungu hali ya kuwa sakarani, wamelewa kabisa. Leo tunasema amepata watu, kashasomewa khitima, kasomewa khitima, watu walijaa. Kumbe marehemu wenyewe ni mlevi, tena kaondoka na pombe, hakuwahi hata kuugonga mlango wa toba. Marehemu wenyewe ni mzinifu, hakuwahi hata kuugonga mlango wa toba. Marehemu wenyewe ni mshirikina, hakuwahi hata kuugonga mlango wa toba. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffir ankum sayiatikum. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio tena huenda labda ya kubahatisha, pale mtu akiingia kwenye toba moja kwa moja atasamehewa madhambi yake. Ndiyo maana yake. Watu wanamsifu marehemu amekufa akiwa na bangi mkononi, anamsifu marehemu amekufa anajidunga dawa za kulevya. Wanamsifu marehemu amekufa amekula dawa anatoa mimba. Sema kafa na ujauzito wake, na alikuwa na ujauzito wa miezi 4 tena maskini we. Kumbe yeye alikuwa na target ya kuitoa hiyo mimba. Mungu kamtoa yeye na akaondoka kiumbe ndani ya tumbo. Hakuwahi kuomba msamaha. Hivi ndiyo vifo visasa vinavyotufikia. Vifo vimeingia katika hali kama hii. Je, sisi tutaenda mwambia nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Almauti, kwa hakika mauti yaati baghtatan, yatamjia mtu ghafla pasi na kutarajia, anaona mauti baghtatan, pale pale ghafla yamemingia, yamemfikia mauti. Walquburu sunduku lamali, na kaburi ndio itakuwa ndiyo hifadhi ya matendo ya mja, asije akafikiria kwamba vitendo vyake mja vimesahaulika, viko kwenye kaburi. Unafanya hapa vitendo viko kaburini, unafanya hapa duniani vitendo viko kaburini. Anakufa mtu anahusia, Anasema jamani, mashamba yangu hayo, jamani, watoto wangu hao, jamani, jamani, nakuhusieni jamani, jamani, hemu mnavoniona mie nakuhusieni jamani, msije mkaacha kula vizuri na kuvaa vizuri. Mie nimekaa na nyie kwa vizuri, nikakulisheni mkavaa vizuri, mpendane jamaa, kula vizuri na kuvaa vizuri, roho inatoka pa. Alichohusia ni kula vizuri na kuvaa vizuri. Alichohusia ni mashamba na magari. Kashindwa kuhusia kama alivyohusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaulizwa, unataka nini? Tuambie, mauti yaje yasije? Sie nafasi hatujapata. Anaulizwa mauti yaje yasije? Tayari bado. Yaje mauti? Anasema kidogo mimi naona bado. Kipi kilichokuhofia kwamba bado? Si kwamba hataki kufa, kwamba anahofia kaifa hali ummati, vipi utakuwa umma wangu katika hali hii nikiondoka mimi, umma wangu utakuwa kinamna gani? Hakutaja watoto wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kataja umma. Je, leo unakufa Muislamu, unaufikiria vipi umma wakati umeweka baa katika mtaa? Umma unaufikiria vipi? Unakufa Muislamu, umefungua danguro la umalaya. Je, umma unaufikiria vipi umma? Mtu anakufa kazi yake kufanya ufisadi, kashafitinisha huyu na yule. Unaufikiria vipi umma? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaufikiria umma. Nani leo ambaye atafikiria umma kwamba watu katika miji hawafanyi ibada ya swala? Unaufikiria vipi umma? Vipi unaufikiria umma wakati unakuta moja kwa moja hivi sasa watu wamejengewa masaluni, wanaharibiwa miili yao kwa hali mbalimbali? Umeufikiria vipi umma? Umma ambao hivi sasa tuna wanawake wengi weupe hali ya kuwa ni weusi. Umma ambao tuna wanaume wamejigeuza mashoga. Tuna ughali hata wa watu kuolewa kwa sababu ya wanaume wengine wamejifanya wameichukua nafasi ya wanawake, kuwastarehesha wanaume wenzao visivyo halali. Unaofikiria vipi umma? Unaofikiria vipi umma wakati wa kuondoka unasema jamani, mkoba huu atauchukua nani mkoba wangu? Kama kuna soko chukua mwenyewe, nenda huko. Si umeona sokoni huko eh? Chukua mkoba wako, ondoka nao. Unataka kumpa nani hapa? Watoto wangu njoni mchukue mkoba huu. Chukua mwenyewe. Unataka kumpa nani? Unaufikiria vipi umma? Watu wanakwenda uchi hivi sasa. Kama mwanamke unawafikiria vipi wanawake wenzako hali ya kuwa wanakwenda uchi? Na kama wanaume vipi tunafikiriana wanawake na wanaume, hali ilivyoharibika hivi sasa, madanguro kuwa mengi na pombe kuwa nyingi na zinaa kukithiri na uchawi usiokwisha. Kila wakati watu wanabuni mbinu gani za kuendeleza uchawi. Umma unaofikiria vipi? Kaifa hali ummati, vipi utakuwa umma wangu? Utakuwa na hali gani umma wangu? Bwana Mtume anataka kuondoka, lakini anataka kujua hali ya umma, mpaka alipoambiwa umma utakuwa uko katika dhamana ya Mwenyezi Mungu baada ya kuondoka wewe, kwa sababu wewe tayari utakuwa umefikisha. Na ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilifikia pahala akaridhika, lakini kuna pahala alilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya umma. Alilia akatokwa na machozi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid Wajina bika ala haulai shahida. Itakuwaje siku ambayo watatujia kwa kila umma atujie shahidi wake? Na maana shahidi na maana ni mitume hao na ambao manabii vile vile wote hao ni mashahidi. Na kwa kila umma utatujia mashahidi ambayo wameifanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajina bika ala haulai shahida, na utujie wewe Muhammad uwe ni shahidi wa umma wako. Anasomewa aya hii na sahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analia. Na kwanza sahaba alikataa kutaka kumsomea Qur'ani, akamwambia nisomee Qur'ani. Aliposomewa Bwana Mtume alilia kwa kipande hichi cha aya. Achukue ushahidi, umma wenyewe ndio huu. Umma hatari kabisa, una mambo mazito. Ukiambiwa habari zake sheti ushituke, sheti uone balaa kubwa, kama kweli unamhofu Mwenyezi Mungu. Lakini kama humhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unasema ndo maendeleo hayo, ndo maendeleo hayo, ndo maendeleo. Umamao hivi sasa wanawake wameamua kuvaa madira nje, wakionyesha kwapa zao, wakionyesha misuli yao, wakionyesha matiti yao, wakionyesha maumbile yao. Umma ambao umekubali hivi sasa kutekwa na fikra za makafiri, wakaamua moja kwa moja kuvaa suruali ndani, wakavaa tena zikiwa zimewabana, na hata ukimwona kavaa hijabu, hijabu anaikunja ili uone misuli pamoja na suruali. Inafikia pahala watu wamejikubalisha wakajihalalishia maovu. Yuibuna dhunuba wayansauna tauba, watu wanapenda madhambi na wanasahau kutubia. Hii ndio hali imefikia katika hali kama hii. Umma ambao hivi sasa tunakithirisha kwa wingi watoto wa nje ya ndoa. Anaona ufahari mtu anasema kwani ninao wengi hao watoto wa nje ya ndoa, watano tu ndo nilozaa peke yangu. Tena anasema tu watano tu ndo nilozaa peke yangu. Kaona idadi ndogo sana yeye ya watoto watano kuzaa nje ya ndoa, na wanaume kutupa watoto vichochoroni. Anasema yule bwana nishazaa naye yule, memweza nishazaa naye yule kule na yule kule, yule nishazaa naye yule. Na moto utazaa na wewe, utakuja uona moto utakapozaa na wewe, maana kifo hakuna ndani ya moto. Hii siku watu wasiifanyie masara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, yule ambaye atakayekuwa hana macho hana uoni katika hii dunia, akatembea hana maarifa yoyote, hana ujumbe, hana taaluma, anakwenda kama ng'ombe alikuwa hana kamba. Waman kana fi hadhihi ama fahuwa fil akhirati ama, yoyote yule ambaye atakayejifanya yeye kwamba ni mpofu haoni haki, fahuwa fil akhirati ama wa adallu sabila, tutamfufua kipofu, tutamfufua yeye atakuwa hali ya upofu. Wa adallu sabila, na asijue njia ya kwendea. Watu wanakwenda kwenye njia nzuri nzuri, safari wamepita kwenye sirat vizuri sana, wanakwenda zao hao, wanahesabiwa kwamba hao ni watu wa peponi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. Kullu nafsin bima kasabat rahina, anasema kila nafsi tayari iko rehani motoni. Unatembea jua kwamba ni rehani motoni, nafsi yako nafsi yangu iko kwenye rehani motoni. Je, kama umeweka rehani nafsi yako na yangu ndani ya moto, kaigomboe ndugu yangu, Tukaigomboe nafsi kwa kutenda mambo mema, tuigomboe nafsi kwa kutenda mambo mazuri. Kama hatujaigomboa nafsi, ujue kwamba iko kwenye rehani ndani ya moto. We shinda kwenye mabaa haya, shinda kwenye hoteli hizi, lala kwenye maasi, amka huko huko, na siku ya pili fanya kuliko yale, lakini ujue kwamba kila nafsi iko rehani katika moto. Ila ashabul yamin, isipokuwa wale ambao watu wa kuliani, au wale ambao viumbe wa kulia. Maana tukisema ni watu na majini pia wamo. Kwa hivyo tujue kwamba isipokuwa wale viumbe wa upande wa kulia ambao ni majini na wanadamu, hao ndo wamevuka rehani, wameitoa nafsi yao, wameweza kuigomboa nafsi yao. Itoe nafsi yako katika rehani ya moto. Usiseme bado mimi, bado navuta, bado nadai. Unavuta nini ndugu yangu? Umri hamna kitu. Miaka mingapi unayo? Bwana Mtume anasema kaifa hali ummati, itakuwaje leo umma wangu? Umma umehusiwa swala. Bwana Mtume anaondoka anasema ummati wangu swala, swala umma wangu, e umma wangu swala. Leo ziko wapi swala za kutushitua zikaweza kutukumbusha na mauti? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Iko wapi swala itakayokukataza na maovu? Ikikukataza na maovu, swala hiyo itakukumbusha mauti. Iko wapi swala kama hiyo? Tunaswali tunapiga music ya simu. Tunaswali tunapiga music ya simu. Swala ishaharibika.